Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, zimesalia siku 3 kuelekea tarehe 31 ambako kutakuwa na mkesha mkubwa katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Ni mkesha wa Malaika Gabriel ambako ni mkesha wa kupokea mwaka 2024. Sisi kama Huduma ya Ukombozi TV tunazidi kukumbusha kwamba unapaswa kujiandaa vyema kama ulivyotazama vipindi vingine vilivyofuata. Watu wamesafiri kutoka mikoani, mtu ametoka mkoa wa Pwani amekuja Arusha ni kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba hiyo tarehe 31 haimpiti, anakuwepo katika Huduma ya Ukombozi na anakuwepo katika mkesha huo mkubwa kabisa, mkesha wa kupokea mwaka 2024, mkesha wa usiku wa Malaika Gabriel. Hapa niko na mtangazaji mwenzangu ambaye ni Enoch Akio. Labda tu tuzungumzie Enoch kuelekea tarehe 31. Tumeona jinsi ambavyo tumepita maeneo mbalimbali, jinsi ambavyo tumezungumza na watu mbalimbali, jinsi watu walivyokuwa na shauku. Mtu anakuambia nitakuwepo hapo kuanzia asubuhi. Mkesha unaanza saa 1, lakini mtu anakuambia nitakuwepo kuanzia asubuhi.
Kuanzia asubuhi ni jinsi gani alivyo
Ni jinsi gani watu walivyokuwa na kiu ya usiku wa Malaika Gabrieli.
na shauku.
Umeona mwenyewe Enoki kilichotokea. Unataka kuambia nini watazamaji wanaotufuatilia kupitia Huduma ya Ukombozi TV kuelekea tarehe 31?
Mimi kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu kutoka Januari mpaka Disemba sio kazi rahisi, na tunatamani tukasherekee wote sikukuu hizi za Christmas pamoja na mwaka mpya.
Ndio. Ndio.
Niwaambie tu watazamaji wanaonitazama kupitia Ukombozi TV na wanaonisikiliza pia kupitia 94.3 RSFM, bila kusahau 97.7 Habari Maalum FM. Sikukuu za Christmas na mwaka mpya ni sikukuu za kusherekea kwa amani na upendo.
Neno.
Sikukuu za Christmas na mwaka mpya ni sikukuu za kusherekea kwa amani na upendo. Na hapa zimesalia siku 3 kwenda kwenye mkesha mkubwa kabisa wa kinabii wa Malaika Gabrieli.
Ndio.
Na tumeona mtumishi wa Mungu akianza kutangaza mkesha huo mkubwa kabisa, ikiwa ameanza kutangaza leo, na gari ya matangazo nafikiri itakuwa maeneo ya Nambala na sehemu zingine kwa ajili ya kutangaza mkesha huu wa tarehe 31.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu watazamaji wanaonitazama wahakikishe kwamba wanatii maagizo ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio, kwani kila maagizo yanayotoka yanatoka kutoka kwenye serikali kuu, na unapokuja utakuja na mshumaa, utakuja kufunguliwa na kila kitu chako ambacho ulitarajia kingefanyika kwa mwaka huu 2023 lakini hukuweza kufikia lengo.
Ndio.
Ishara ya kuja na ule mshumaa wakati tutakapopokea mwaka ni ishara ya nuru. Vile vyote ambavyo vilikuwa gizani kwa mwaka 2023 vinakuwa nuruni kwa mwaka 2024, na yale malengo yako yote ambayo umeyapanga basi yanakwenda kutimia kwa kishindo, kwa sababu tumeanza mwaka na nuru.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, sisi tunaendelea na vipindi vyetu, tukwambie tu kwamba endelea kusalia na Huduma ya Ukombozi TV. Ni mwenzangu Enoch Akio, mimi naitwa Imani Michael. Tunahakikisha kwamba tunaifanya mwaka wako mpya wa 2024 kuwa ni mwaka wa kicheko, mwaka wa kutabasamu, mwaka wa kusema wow, kama anavyosema mtumishi wa Mungu katika kila jambo. Hakikisha usiku wa kinabii, usiku wa mkesha wa kinabii wa Malaika Gabrieli haukosi wewe na familia yako. Mkesha unaanza saa 1 mpaka saa 7 za usiku. Karibu naendelea kuwa na sisi. Hii ni Huduma ya Ukombozi na huu ni uchambuzi kuelekea.
Watazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, Ukombozi Media, tumetia timu maeneo ya Singisi kuzungumza na wakazi wa Singisi na baadhi ya vijana ambao pia wamekuwa wakisherehekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Na hapa niko na mwenzangu hapa, naweza nikaongea naye kujua vile ambavyo yeye amejiandaa kwa ajili ya mkesha wa kupokea mwaka na kuvuka mwaka 2023. Umejiandaaje? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Lampard.
Lampard. Umejiandaaje kwa ajili ya mkesha huu wa kuvuka mwaka 2023?
Mkesha huu tumejiandaa na tumejiandaa vizuri sana.
Ukumbini Sabato Maji ya Chai kuna mkesha mkubwa ambao pia mtumishi wa Mungu ameuandaa na alisema tuje na mishumaa kwa ajili ya kuwasha nuru kwenye mwaka 2024. Kuna vitu ambavyo ulivipanga kwa muda mrefu havikutokea kwenye mwaka 2023. Sasa basi Prophet Rabiel Akio amekwambia uje na mishumaa kwa ajili ya kwenda kuangaza tena mwaka mpya wa 2024. Wewe kuna mengi ambayo uyafanya lakini kwa mwaka 2023 hayakutokea. Je, utakuwepo kwenye mkesha huo?
Takuwepo na sintakuwa mwenyewe.
Lazima nikae na majirani zangu na marafiki zangu kwamba nadhani mkesha huo tutakuwa pamoja.
Tutakuwa pamoja. Na unawaambia nini sasa wale ambao wanakutazama na kukusikiliza, ambao kwa sababu unasikilizwa na watazamaji na wasikilizaji wa 94.3 RS, unawaambia nini kwa habari ya mkesha huo?
Nawaambia kwamba kwanza tuzingatie hiyo swala la kwamba ni baada ya siku hiyo.
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama tulivyokuambia kwamba kama Huduma ya Ukombozi bado tunaendelea kuchanja mbuga na kufika katika maeneo mbalimbali kuzungumza na watu wa Mungu jinsi walivyojiandaa kuelekea mkesha mkubwa usiku wa Malaika Gabrieli, kama alivyotangaza mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio kwamba Jumapili tarehe 31 kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka baadaye kutakuwa na mkesha mkubwa ambako Malaika Gabrieli atamshukia kila mmoja atakayekuwepo pale ukumbini. Tumefika hapa maeneo haya kuzungumza na watu wa Mungu na tumekutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo, kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Winnie Emmanuel, nimetokea Simiti.
Winnie, umekuwa ukifika Huduma ya Ukombozi mara kwa mara.
Ndio.
Kwa mwaka huu wakati tunakwenda kumaliza mwaka 2023, ni jambo gani ambalo Mungu amekutendea toka ulipoanza kuhudhuria Huduma ya Ukombozi kwa mwaka 23?
Mungu amenitendea mambo mengi sana. Kwanza mtoto wangu aliumwa magonjwa ambayo yani hayaeleweki. Kama mmoja aliumwa ugonjwa ambao yani nilikata tamaa, lakini nilipompigia mtumishi simu na nikatumia vipendo ya imani, mtoto wangu alipona, yani mpaka madaktari wenyewe walishangaa.
Ndio. Mpaka madaktari walishangaa.
Ndio.
Sasa Jumapili kutakuwa na hitimisho la mwaka 2023 ama tunasema mkesha mkubwa wa kupokea mwaka 2024. Umejiandaaje kuhudhuria mkesha huo?
Nimejiandaa kuhudhuria pamoja na familia yangu. Namuomba Mungu sana nihudhurie pamoja na familia yangu, mume wangu na watoto.
Mume wako na watoto wote mtakuwepo pale.
Ndio.
Hebu pata nafasi ya kuwashiriki, ya kualika wakina mama wenzako wanaokutazama kupitia Huduma ya Ukombozi wakati huu kuelekea tarehe 31 Jumapili.
Kwanza kabisa namwalika jirani yangu Mama Kate, Mama Le, mama wangu Mama Glory pamoja na mama yangu wakiwa kwa Ugoro.
Wote unawaalika, unawaambia tarehe 31 tukutane ukumbi wa Huduma ya Ukombozi.
Ndio, tukutane pamoja, tukutane na Malaika Gabrieli usiku wa malaika.
Asante sana. Ni usiku wa Malaika Gabriel unasubiriwa kwa hamu mtazamaji, kila mahali ambako tunapita watu wanaisubiri usiku huo, kwani Malaika Gabrieli atamhudumia kila mmoja atakayekuwepo katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Kumbuka ni kuelekea tarehe 31 ambako kutakuwa na mkesha mzito, mkesha wa kihistoria, mkesha wa kuvuka 23 kuingia 24. Mimi naitwa Imani Michael, mwenzangu ni Enoch Akio. Tunaendelea kukutakia wakati mwema na kujiandaa kwema kabisa kuelekea Jumapili.